Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi nayo unasema kwamba uko na jambo ungependa kulizungumzia.
Eh, niko na jambo.
Jambo lako ni gani?
Nilikuwa chokora 2017.
Ulikuwa na miaka mingapi 2017?
Nilikuwa na 21 years.
Okay.
Ulikuwa umekaa street for how long?
Nimekaa street for around 2 good years since 2017 mpaka 2019.
Na ilikuwa vipi ukajikuta kwa street, bro? Familia ipo, mama na baba, ndugu zako, familia iko aje?
Mama, baba, kila mtu yuko, ndugu zangu wako, kila mtu wako.
Sasa ilikuwa vipi wewe ukajikuta kwa street, bro?
Unajua hii maisha, unajua paka lazima kuna kwanga na changamoto.
Yes. Ehe.
Mimi nilikuwa class 7 hiyo 2017.
Hey, at 21 years old uko class 7.
Na imagine nilirepeat class 7 miaka kama nilirepeat mara nne.
Ni nini ilikuwa inakufanya una repeat?
Unajua kitu ya kwanza ilifanya nikarepeat bwana, kitu ya kwanza ilitokana na mzazi. Unajua mzazi, hii mambo ya birth certificate, mzazi wakati natumwa nyumbani aende alete birth certificate, nikujua nilikuwa ujombani, baba anishughulikii, mama anishughulikii. Sasa tena nimeperform tu vizuri, lakini narudia class 7.
So ulikuwa unarudia kwa sababu haukuwa na birth certificate.
Birth certificate peke yake sijui ilikuwa hapo wakati ilikuwa sijui shilingi 70 ama 100.
So in short wewe uka drop out of school.
Nika drop out 2017, nikaacha shule.
So ukaenda kwa street.
Kabla sijaenda kwa street nilikuwa nimeanza kuwa msumbufu.
Yeah.
Unajua niliandanga hii disco matanga, unajua sikuwa nakosa lazima.
Wewe ulikuwa ni mtu wa disco matanga.
Eh, nilianza nikaanza hiyo tabia.
Ehe.
Na niko na babu, unaelewa tu babu pia alikuwa ni mwalimu. Sasa babu nilikuwa nimetoka ati nimeenda hiyo muziki narudi nikapata ameweka kufuli. Mimi ndio huyo nikapitia juu ya nyumba nikaingia kwa nyumba nikaenda kwa kitanda kulala. Sasa babu na mnyanya wakaamuka kukuja saa 11, wakapata mlango imefungwa, wakarudi kwenda kulala. Ikafika saa 12 nyanya akasema acha aenda afungue nyumba, akuja akonfirm kama vitu zake ziko zote kwa nyumba. Sasa kukuja confirm akapata mtu nimejikunja kwa blanketi na mrembo.
Ulikuwa umeingiza mwanamke kwa nyumba.
Eh, lakini tulikuwa tunasomanga tuna hiyo wakati.
Huu msichana ulikuwa umemwokota kwa disco matanga.
Yaani tulipatana tunaye kwa muziki huko, na unajua kawaida kama mmepatana mtu kwa muziki na mnajuana na yeye pia amedrop shule.
So ukaenda naye kwa nyumba, nyanya akawakuta kwa nyumba, akawafukuza ama ilikuwa vipi?
Akafukuza na akanitupia manguo zote nje.
From that day ambao nyanya alikufukuza baada ya kupata na msichana kwa nyumba, ndio uliamua kwenda kwa street.
Nilipofika Busia, nikatoka Busia, unajua nikakaa Busia wiki moja.
Ulikuwa unakaa wapi?
Na Mbale Center.
Ulikuwa unakaa kwa barabara tu?
Ah, kwa boma tu nyumbani. Nikafukuzwa na panga, mimi ndio huyo, nikatafuta kazi.
Ulifukuzwa na wazazi pia?
Na nilifukuzwa na wazazi na ndugu zangu, ndugu yangu alikuwa ananichapa, nikatoroka mbio nikaenda.
Ulifukuzwa kwa shosh, ukaenda nyumbani pia ukafukuzwa.
E, nikafukuzwa, akaniambia kwa hii boma hatuwezi kaa na mtu mwenye hawezi taka kusoma.
So wewe ulikuwa kijana mtundu.
Nilikuwa ni kijana mtundu mwanzo, yani ya mwisho mwisho, lakini sasa,
So baada ya kufukuzwa nyumbani ukaenda kwa street ama ukaenda wapi?
Baada ya kufukuzwa nyumbani nilienda Kakamega ati kazi, nikafika Kakamega kazi, mwenye aliniconnect sikumpata, nikaingia kwa street, wakaninyang'anya manguo, wakaninyang'anya kila kitu, nikabaki kama sina nguo.
Sasa ukawa chokoraa rasmi.
Nikawa tu chokora immediately hiyo tu 2017 nikawa tu chokora hapo hapo. Nikakaa chokora miaka 2 2019 nikapata tajiri wa kwanza, unajua mwenye aliniokota pia alikuwa tu mwanahabari,
Ni mwanahabari alikuokota kwa street.
Aliniokota kwa street.
Ulikuwa unakula wapi, unalala wapi wakati uko kwa street for 2 years?
Kwa street tulikuwa tunatoa hizi vitu ambayo watu wamekuja na hiyo vyakula wametupa na wao wanakimbia wanaokota, mnashare na wenzenu.
Mlikuwa mnaiba pia?
Hivi ilikuwa na hapo, ilikuwa ishaingia ndani,
Drugs.
yaani tunakula drug, kila kitu, bangi nini tulikuwa tunatumia.
So kuna mwanahabari ambaye alikutoa kwa street.
Eh, kuna mwanahabari.
So alikutoa kwa street akakupeleka wapi, bro?
Alinitoa kwa street akaenda akaongea na tajiri mwingine, Mi kuenda kwa huyo tajiri, akanipenda tu, akaniambia hapa hivi itakuwa ni kama kwa kwenu.
Ulikuwa umepewa kazi ya shamba boy ama?
Kazi ya shamba boy. Nikafanyiwa tajiri miezi karibu 12. Miezi 12 tukaanza mahusiano tena na tajiri.
Huyu tajiri alikuwa mwanamke?
Mwanamke ambaye alikuwa na miaka hiyo time, alikuwa na miaka anaingiza 50.
Alikuwa mtu mzima.
Kwa mtu mzima tu akanilazimisha, akaniambia tutafanya uhusiano.
Alikuwa na bwana na watoto?
Bwana yake alikuwa kazi Kisumu.
Na watoto?
Watoto walikuwa watoto wakubwa, wengine hata ako na wajukuu.
Alikuwa na watoto ambao wote ni wakubwa kukushinda.
Walikuwa ni wakubwa hata wakati kunishinda, watoto wako na watoto wake wako na watoto.
Sasa akakushawishi kwamba muingie katika mahusiano.
Tukaingia kwa mahusiano kiasi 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 kiasi, tukamaliza kwa hiyo mahusiano mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ukiwa wewe na tajiri wako mnabomoana.
Tunabomoana tu. Akaja akapata ujauzito.
Akiwa na 50 years plus.
Akiwa 50 years ndio alikuwa around 45, lakini tuseme tu 50 years.
Wewe mwaka mmoja tayari ushampachika tajiri ujauzito wewe. Kwani huko kwa street ulikuwa na njaa njaa sana ya mwili?
Yenyewe. Kitu ya kwanza kwa street nilikuwa ni niko mdhaifu na yani, so unaelewa tu ukiwa kwa street, tena kwa street unajua unapata wenzako, kila mtu yuko na mpenzi wake.
Sasa ukaenda pale kwa tajiri akakulisha, ukakula, ukawa na nguvu, ukawa na tamaa, mkaanza kubomwana, mimba ikapatikana. Haya, baada ya mimba kupatikana kitu gani katokea?
Sasa tena nikawa na tamaa. Tajiri ndiye alikuwa na tamaa, akaniambia mimi nimetamani mtoto,
Ametamani mtoto na kuna watoto wakubwa kukushinda.
Na ako na bwana.
Lakini ananiambia anatamani mtoto kijana.
Alikuwa hana vijana.
Na alikuwa amezaa watoto saba hivi wasichana wote.
Na hakuwa anaogopa kwamba mume wake anaweza shangaa mimba imetoka wapi, considering bwana yuko mbali?
Yeye aliniambia tufanye hivyo, kama sitaki taniua.
Alikutishia.
Alikuja akanitishia maisha. Sasa ikabidi nifanye hivyo na tukapata na yeye mjauzito, mtoto kijana tu,
Akapata mtoto mvulana.
Na mtoto mvulana.
Na mume wake hakushuku kwamba hii mimba imetoka wapi?
Na
Mume wake alikuja akajaribu kuchunguza, yeye akajaribu kuchunguza juu alikuja mume wake akakaa hapo hivyo jumii baada ya mimi kutoka huko.
Ulikuja ukatoka baada ya tajiri kupata mimba.
Baada ya tajiri kupata mimba, tajiri akaanza kunichukulia, ananiambia mpaka nimfulie manguo zake.
So wewe ukatoka.
Mimi nikaona hapa hapana, ni kama nimeominda nimeoleka, nikatoka.
So as we speak right now uko wapi bro? Na maisha yako yako vipi?
Sasa tuseme kuanzia hapo hivyo, mimi saa hii niko Kakamega, Malava. Hapo ndio penye saa hii niko, maisha yangu saa hii kwa at least
Maisha yako yamebadilika?
Imebadilika, lakini unajua bado tajiri ananitafuta, ananiambia alienda toka nyumbani akasema tuuze shamba, aenda anulie mtoto wake huyo mtoto wangu huyo pahali kwingine wamjenge huko kwa nyumba.
Na huyo mtoto ushaimjulia hali?
Mtoto nilimuona mara moja. Sasa hata hiyo wakati alinikataza akaniambia nisiaye sikia tumetamka tu uko na mtoto na mimi.
Wewe bana, fuata maisha yako sasa hivi. Achana na kutafuta mambo ya maisha ya mwanamke wa mtu ambaye ulizaa naye vile ulisema. Sasa hivi fuata maisha yako. Hii story ya kufuatilia kutaka kujua mtoto wako anaendelea vipi, unajitafutia kifo wewe.
Unajua aje ndugu Okumu? Mimi si ati mimi ndio nakuanga na yeye aje ya mtoto. Yeye alikuwa anakuja nyumbani hata kama mimi siko nimeenda kazi.
Kwa hivyo wewe ulikuwa tu sperm donor, sio?
Mimi nilikuwa tu ni kama ni mtu mwenye ana wa kugongea tuseme hivi.
Sasa kwa sasa hivi wewe uligonga mpaka mayai yakapasuka. Sasa kwa sasa hivi ndugu yangu, si kuna kitu unafanya?
Sasa mimi nafanya kazi ya boma.
Shikilia kazi yako, na katika hiyo boma unakofanya kazi usigongee tena mdosi wako wewe.
Ni sawa.
Sawa bro?
Ni sawa bro.
And we wish you all the best.
Okay, thanks.
All right.
Jamaa alikuwa chokora, akatoka kwa streets, akapewa kazi.
Oh yes.
Akafika akagonga.
E bana, mama mwenye boma kaangalia kijana anachapa kazi sana, shamba boy, usafi, yani anapiga usafi mwingi. Akiangalia jamaa nyasi anafyeka vizuri, ng'ombe anawalisha. Yani mama akasema, huyu mbona, hebu nimjaribu hivi, hebu nijaribu. Anasema kijana anasema kwamba akaupiga mwingi.
Mpaka mama akasema jamani, matokeo ndio haya.
Matokeo yakaonekana.
Baba mwenye boma naye alipokuja akajaribu kuchunguza, anauliza kijana, nani alikuwa anatembea na mama mwenye nyumba? Nani alikuwa anatembea na mama hapa kwa? Kijana anasema hata sijui. Kumbe kijana ndiye mwenye kesi.
Yeye ndio supplier wa umeme.
Anasema mama mama, lakini bado kuna muda namtafuta. Vijana vijana Unajua mara nyingi watu wanasema Nzula, baba mwenye nyumba kutoka na house girl, na yeye mama nao wanatoka na shamba boy.
Anamwambia revisit. Inatokea. Inatokea. Wewe unasemaje? Umesikia kisa chote, maoni yako, hisia zako 0719012700, 0719012700. Labda ungependa kumshauri huyu kijana kwa njia moja au nyingine, unamwambia nini?
Naam. Yes.
Zungumza nasi, tunafungua laini zetu za simu sasa. Radio Maisha, halo.
Nzula na Okumu, ni aje?
Mambo vipi?
Fresh, huyu ni Kazola Dan.
Karibu sana Kazola Dan.
Nafikiri kijana ashajieleza, ajue kwamba si kwamba ati akiulizia mtoto ako salama.
Yeah.
Umemsaidia kuambia hata akini, hata ingekuwa mimi tena hata namba ya simu nabadilisha, hata siwezi julikana mahali nipo.
Unapotea kabisa.
Unaweza fikiria mambo yaliisha, unapotea, unaweza fikiria mambo yaliisha, kumbe wanakutafuta chini ya maji. Ukipatikana wewe unaweza poteza maisha anytime. So yeye maongezi kati yao na hata huyo bosi wake ati ako na mtoto wakati kila mtu akae maisha yake, sababu atakuja kujipata babaya.
Asante Kazola Dan. Wewe unasemaje? Radio Maisha, halo.
Nzula na Okumu, maisha jioni mkoje sasa?
Hatujambo mzee, karibu sana. Unaitwa nani kutoka wapi?
Siku zote wanaita The General Commander hapa hivi nikiwa Vegas.
Karibu sana, tuambie maoni yako ni gani dadi?
Sasa nimesikiza sijui nayo jamaa wetu amechangamka vizuri, lakini yeye alitumia bahati, alipata bahati akaitumia. Lakini vile tu umemwambia mara hii acha atulie, asiende huko pia akafanya akapiga vile alikipiga wakati huo. Pamoja siku zote The General Vegas pamoja.
Bana kwa mpigo.
Asante. Radio Maisha, halo.
Nzula na Okumu, habari zenu?
Hatujambo.
Hatujambo.
Huyu ni Jose Warwaka.
Karibu sana mzee.
Jose, unatuambiaje?
Na mimi sina maoni tu, nawasalimia tu.
Bana, shukrani sana.
Asante kwa salamu. Lakini tungependa kusikia maoni yako kuhusiana na mazungumzo.
Bila shaka, naam.
Radio Maisha, halo.
Nzula na Okumu, habari ya jioni.
Hatujambo.
Ni KT kutoka Kajiado.
Karibu sana.
Mi naweza mshauri tu ndugu yangu, unaona venye umemshauri tu like aachane na hiyo kufuatilia hiyo stori yake, ajikimu tu kimaisha hivyo tu, na next time asirudie mistake kama hiyo eti.
All right.
Unajua unaweza kugonge pabaya.
Kweli.
Gracie, karibu sana mami.
Asante mamangu, umeshindaje?
Hatuna neno mami, wasemaje leo?
Nasema kijana afuate vile Okumu amesema.
Okay, kijana afuate vile Okumu amesema.
Kaa usijaribu tena.
Radio Maisha, halo.
Halo, Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Mambo ni poa sana, huyu ni Kachua Kiptego ni Nandili.
Karibu sana.
Kitu ambayo ningependa kushauri yeye jamaa, ila alikula kona, aendelee tu kukula kona, asijaribu kuwa pamoja na huyu mama, atamletea shida, aendelee tu kuenda kusonga mbele.
All right.
Tunapokea simu nyingine, unasema nini kuhusiana na mazungumzo yetu ya leo? Radio Maisha, halo.
Hello, Nzula na Okumu.
Mambo vipi?
Mmeshindaje hapo?
Hatujambo.
Jamaa alisaidiwa na akarudi akagonga. But hatuwezi sema maybe madam alimtaka.
Imagine. Anasema eti madama alimtishia maisha.
Hiyo ni noma. Anyway, asirudie hivyo tena kusema ukweli.
Asante. Wewe unamwambia nini huyu kijana jamani? Zungumza nasi Radio Maisha. Halo. Halo. Haya.
Nadhani kwamba
Tukimalizia Radio Maisha, halo.
Yes.
Simu ya mwisho Radio Maisha, halo.
Nadhani labda kuna shida.
Yeah, labda kuna tatizo la ngavu. Lakini shukrani sana kwa maoni yako na pia ndugu yetu shukrani sana kwa kusema na sisi Kwinara. Nadhani kwamba Nzula tumemaliza na huyu jamaa.
Naam.
Wewe kuwa na nidhamu hapo penye umepata kazi, enda pale kwa sababu ya riski.
Oh, umeajiriwa, fanya kazi.
Mambo ya ubomozi achia Baltazar.
Mtu akianza kukutishia, oh, sijui nitakufanya nini, oh, toka.
Jamani, mambo ya kubomoa achia Mrasia.
Ukipatikana wewe unabomoa mke wa mtu utafanywaje?
Haya basi.
Eh?
Yale yale ya come with me. Achia Mrusi bwana.
Kwinayo.